Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na ratiba kamili ya hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2024 2025. Tunakwenda kuitazama ratiba hii kwa sababu Tanzania na ukanda wa Afrika Mashariki tunawakilishwa na klabu moja tu ambayo ni klabu ya soka ya Simba ambayo imeweza kufanikiwa kwenda hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika. Safari ya Simba Sports Club ilianzia katika second preliminary round ambapo Simba mechi ya kwanza walicheza pale nchi ya Libya dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Ahly Tripoli, ambapo mnyama Simba Sports Club aliweza kutoa sare pale katika nchi ya Libya, lakini alipokuja katika ufalme wake, yani katika ardhi ya Tanzania, mnyama Simba Sports Club akaweza kucheza dhidi ya Al Ahly Tripoli mechi ya mkondo wa pili ya second preliminary round, ambapo Simba wakaweza kufanikiwa kutinga hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika kwa kuiadhibu magoli 3-1 klabu ya soka ya Al Ahly Tripoli. Yani kiufupi Al Ahly Tripoli katika uwanja wa Benjamin Mkapa waliweza kukaangwa kisawasawa, kwa sababu kauli mbiu ya Simba ilikuwa ni tutawakaanga. Basi Al Ahly Tripoli wamekaangwa kisawasawa kwa kuweza kufungwa bao 3-1 dhidi ya mnyama mkali ambaye ni Simba Sports Club. Sasa mara baada ya Simba kuweka historia ya kutinga hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika, wameweza kuweka rekodi ya kuingia back to back kwa mara ya sita mfululizo Simba wanacheza hatua ya makundi michuano mikubwa ya CAF. Sasa watu wengi wanajiuliza, je, mara baada ya Simba kutinga hatua ya makundi, je, opponent wake ama mpinzani wake katika hatua ya makundi atakuwa nani? Sasa kaa nasi hapa sambamba, moja kwa moja utakwenda kufahamu Simba atakwenda kukutana nani katika hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo mnyama Simba kwa sasa katika viwango vya CAF yupo katika nafasi ya 7. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Simba umefurahishwa na ushindi ambao Simba ameweza kuupata na kutinga hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika, like video yetu alafu twende kwenye comment section katuambie wewe ni mshabiki wa Simba unayefuatilia Simba ukiwa maeneo gani, kwa sababu Simba ni brandi kubwa, ni timu kubwa yenye washabiki wengi ndani ya Tanzania, nje ya Tanzania. Kwa hiyo dondosha maoni yako hapo katika comment kuungana na ushindi ambao Simba wameweza kuupata kwenda hatua ya makundi. Sasa kwa upande mwingine, ngoja tukazifahamu zile timu 16 kutokea katika nchi tofauti tofauti barani Afrika ambazo zimeweza kutinga hatua ya makundi, alafu tutakwenda kukuambia je, draw imekaaje. Sasa kwa upande wa timu 16 ambazo zimeweza kufanikiwa kutinga hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika, klabu ya kwanza ni Al Masry Soccer Club kutokea katika nchi ya Misri. Klabu ya pili ni SK Jafar kutokea katika nchi ya Senegali. Klabu ya tatu ni ASEC Mimosas kutokea katika nchi ya Ivory Coast. Klabu ya nne ni Association Black Bulls kutokea katika nchi ya Msumbiji. Klabu ya tano ni CD Luanda Sul kutokea katika nchi ya Angola. Klabu ya sita ambayo imeweza kutinga hatua ya makundi kombe la shirikisho ni CS Constantine kutokea katika nchi ya Algeria, na klabu ya saba ni CS Sfaxien kutokea katika nchi ya Tunisia, na klabu ya nane ni Enyimba Football Club kutokea Nigeria. Klabu ya tisa ni FC Bravos do Maquis kutokea katika nchi ya Angola. Klabu ya 10 ni Opara United kutokea Botswana. Klabu ya 11 ni RS Berkane kutokea katika nchi ya Morocco. Klabu ya 12 ni Simba Sports Club kutokea katika ardhi ya Tanzania. Klabu ya 13 ni Stellenbosch Football Club kutokea Afrika Kusini. Klabu ya 14 ni Stade Malien kutokea Mali, na klabu ya 15 ni USM Alger kutokea katika nchi ya Algeria, na klabu ya 16 ni Zamalek Soccer Club kutokea katika nchi ya Misri. Na ikumbukwe Zamalek ndiye bingwa mtetezi wa kombe hili la shirikisho, ambapo msimu uliopita wametoka kucheza fainali na kuweza kufanikiwa kuifunga USM Alger ya nchini Algeria. Kwa hiyo tunaona bingwa mtetezi naye pia yupo huko kwenye kombe la shirikisho, ambapo Zamalek nao pia waliweza kuanzia hatua ya pili ya michuano hii kama mnyama Simba Sports Club. Sasa mara baada ya kuzifahamu timu hizi zote 16 ambazo ziko hatua ya makundi Kombe la Shirikisho. Kitu cha kupekee katika hizi timu 16, Simba ndio klabu pekee kutokea Tanzania ambayo inakwenda kutuwakilisha hatua ya makundi, bila kusahau katika ukanda wa Afrika Mashariki Simba ndiye klabu pekee ambayo inakwenda kutuwakilisha katika michuano ya kombe la shirikisho hatua ya makundi. Ndio kitu cha upekee ambacho Simba wameweza kukiweka katika michuano hii mara baada ya kutinga hatua ya makundi. Sasa mara baada ya kutinga hatua ya makundi, watu wengi wanajiuliza, je, Simba atakwenda kukutana na timu gani tatu katika ile hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika? Sasa kwa mujibu wa poti ambazo zimeweza kutangazwa na shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF, poti zimekaaje? Poti ni kama ifuatavyo. Poti ambazo zimeweza kutangazwa ni poti nne, ambapo katika poti hizi nne tunaona kwa upande mwingine kila poti moja itatoa timu moja kwenda kuunda makundi manne, ambapo makundi haya manne moja kwa moja yataanza kucheza hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika. Na ikumbukwe poti hizi kwa upande mwingine zitakwenda kufanyiwa draw yake tarehe 7 ya mwezi Oktoba mwaka 2024 katika makao makuu ya mpira wa miguu barani Afrika yaliyoko pale Cairo nchini Misri. Kwa hiyo tunaona Simba Sports Club kwa mujibu wa poti jinsi zilivyo, poti namba 1 ina Zamalek ambaye anatokea Misri, ina RS Berkane kutokea Morocco, kuna Simba Sports Club kutokea katika ardhi ya Tanzania, kuna USM Alger kutokea katika nchi ya Algeria. Lakini poti namba 2 kuna ASEC Mimosas kutokea Ivory Coast, kuna Stade Malien kutokea Mali, kuna Al Masry kutokea Misri na Sfaxien kutokea Tunisia. Alafu poti namba 3 kuna Enyimba kutokea Nigeria, kuna AS Jafar kutokea Senegali, kuna CS Constantine kutokea katika nchi ya Algeria, alafu kuna Bravos do Maquis kutokea Angola. Lakini poti namba 4, poti ya mwisho, kuna Lunda Sul kutokea katika nchi ya Angola, kuna Orapa United kutokea Botswana, kuna Black Bulls kutokea Msumbiji na Stellenbosch kutokea katika nchi ya Afrika Kusini. Kwa hiyo hizo ndizo poti nne jinsi ambavyo zilivyo. Sasa mpinzani wa Simba, kwa sababu Simba yupo katika poti namba 1 na always tunajua poti namba 1 ndio favorite ambao wanapewa chapuo zaidi ya kutoa ubingwa wa kombe la shirikisho kutokana na hadhi ya kushiriki michuano mikubwa ya CAF. Na ukiangalia Simba yupo katika ranking namba 7 katika zile vilabu 10 bora barani Afrika. Kwa hiyo ndio maana Simba ameweza kuwekwa katika poti namba 1. Kwa hiyo tunaona Simba kwa sababu yupo katika poti namba 1, mpinzani wake katika poti namba 2 atatoka mmoja, ambapo poti namba 2 kuna ASEC Mimosas, Stade Malien, Al Masry na Sfaxien. Kwa hiyo Simba ana uwezo wa kukutana na mmoja kati ya hizi timu nne kutoka poti namba 2. Lakini vile vile Simba ana uwezo wa kukutana na opponent mwingine kutoka poti namba 3, ambapo mpinzani atakuwa ni Eza Enyimba, AC Jaraaf, CS Constantine ama Bravo di Maquis. Kwa hiyo Simba ana uwezo wa kukutana na mpinzani kutoka katika poti namba 3 mmoja kati ya hizi timu nne ambazo tumekutajia. Na bila kusahau poti namba 4 kuna Lunda Sul, Orapa United, Black Bulls na Stellenbosch. Kwa hiyo Simba vile vile ana uwezo wa kukutana na mpinzani kutoka katika poti namba 4 mmoja wapo kati ya hao ambao tumeweza kuambia. Kwa hiyo hiyo ndio jinsi ambavyo Simba atakwenda kukutana na mpinzani wake katika draw ambayo inatarajiwa kuchezeshwa tarehe 7 ya mwezi Oktoba mwaka 2024. Bwana, tunafahamu utakuwa umetuelewa zaidi na kuamini kwa hiki ambacho tumeweza kukuletea siku ya leo mezani. Una nafasi ya kwenda eneo la comment na kutuambia kwa upande wako wewe, je, kundi la Simba unataka liwaje? Hebu toa utabiri wako, mtoe Simba alafu chukua kila timu moja kutoka katika kila poti ambayo unatamani kuona ikipangiwa na mnyama mkali ambaye ni Simba Sports Club.